Ndivyo hali ilivyokuwa mapema leo. Maandamano katika baadhi ya kaunti. Wengi walisisitiza ajenda ya nyimbo ya gharama ya maisha ipunguzwe. Hili ni eneo la Emali, kaunti ya Makueni. Waandamanaji waliokuwa na ghadhabu walichoma gari la polisi kufuatia madai ya mmoja wao kuuawa na polisi na mwingine kuachwa na jeraha la risasi. Kufuatia tukio hilo na polisi kusimama kidete katika kuhakikisha kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na wenzake hawafiki mjini wote, Kalonzo alisitisha maandamano akiwa katika soko la Kathonzweni.
The police decided to use excessive force. And we realize this excessive force has been used everywhere today.
Katika kaunti ya Mombasa, viongozi mbalimbali akiwemo mwakilishi mwanamke Zamzam Mohamed na mbunge wa Likoni Mishi Mboko waliongoza maandamano.
Hakuna mtu anaweza ruhusu biashara zetu za Mombasa ziharibike. We are here to protect our businesses, we are here to protect our people. What we need ni right yetu ya kuandamana na amani. Mnatupiga tear gas kwa nini?
Nilisema ikiwa you have any issue, you have a representative like this one. Give him, atampelekea. It is not about maandamano.
Jijini Kisumu, mamia vijana walifunga barabara, walikabiliwa vikali na maafisa wa polisi. Mbunge Rosa Buyu akiongoza maandamano hayo. Pia kulikuwa na matembezi ya kumwenzi mmoja wa waandamanaji aliyedaiwa kuuawa na polisi katika maandamano kama ya leo yaliyoandaliwa Ijumaa iliyopita. Kaunti ya Kilifi, maafisa wa polisi walikuwa na wakati mgumu kuwatawanya waandamanaji. Barabara zilifungwa na waandamanaji waliowasha moto, hali ambayo haikuwa tofauti katika kaunti ya Machakos. Kikosi cha polisi kikiwatawanya waandamanaji. Milia Kisienya, Runinga ya K24.